Twende, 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 twende.
Anayetufanya tushinde zaidi ya kushinda. Anayetufanya tushinde zaidi ya kushinda. Aliyemfanya Nebukadneza kula majani. Aliyemfanya Nebukadneza kula kama ng'ombe. Bwana, Bwana, Bwana.
Asante watumishi wa Mungu. Inua mikono yako juu tena usichoke. Twende, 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 twende. Ndiyo Sayuni. Haya, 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 haya. Kila mtu kucheza. Wewe. Twende mkutano mzima. Imba pamoja nao.
Kofi wa Christmas. Sema kesho, kesho mpaka Jumatano kwenye semina tutakukutaga huko. Twende, lete kazi. Wanyenyue hao. Twende.
Aliposhuka kuzimu kaunyang'anya, aliposhuka kuzimu kaunyang'anya ufunguo wa shetani mamlaka. Ufunguo wa shetani mamlaka.
Yesu niko hapa. Wewe. Twende. Ah. Unaweza ukawa unacheza na uimbaji hapo hapo ulipo. Twende, twende, twende. Ya, ndio, jamani, injili inahubiriwa mpaka kwa vitendo. I say, bila wivu, bila wivu, bila wivu, mtu wa Mungu, weka mikono yako juu. Hebu piga makofi mazuri ya shangwe, makofi mazuri ya shangwe.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Ezekieli Laitoni Mwatonoka, natumika pale Kyela mjini. Ubarikiwe sana. Hongereni kwa mkutano. Asante sana.
Kyela mjini, kanisa la Moravian. Asante sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mchungaji Adam Hamba Kakono.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Fesi Sanyerere Adamu Hechi Kakono toka shirika Busale. Karibuni Busale.
Asante sana. Kuna mgeni yote huko? Asante, naona tayari. Asante sana baba. Mungu awabariki. Jamani, makofi mengi kwa ajili ya wachungaji hawa.
Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Rebeka Kiambile, ndio mwenyekiti wa fellowship ya Kalonga Malawi. Karibuni sana Malawi.
Haleluya! Haleluya! Une nione Aaron Moga, member wa fellowship ya Kalonga Moravian.
Jora tuvikwe.
Hallelujah. My name is Fides Kaira from Malawi.
Haleluya! Poleni na kazi ya Bwana. Mimi naitwa Skola Nangisie kutoka Tukuyu, naishi Malawi. Karibuni Malawi.
Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Asante.
Wangapi wao hawahamihami toka wameanza, wana maeneo yao? Punga mkono. Kila mmoja na eneo lake. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio kiumbe mwanadamu. Leo tutaendelea tena kubembelezana. Leo tena nabembeleza leo. Hakuna mawe, kwa sababu tunakaribia kumaliza. Kwa hiyo lazima niwe na injili angalau ya upole kidogo huku mwishoni. Kama umekuja na Biblia yako, fungua kitabu kile cha Mwanzo. Kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa 6. Tusome ile mistari kuanzia ule wa 6 au tuanzie ule wa 5 ili iweke vizuri mpaka ule wa 8. Kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 6 mstari ule wa 5, kwenye mlango ule wa 6 mstari ule wa 5 mpaka ule wa 8. Tumeshafika tayari? Maana ni kitabu cha Mwanzo, huwezi kusumbuka. Wale waliokuja na Agano Jipya hao tutaonana kesho. Mistari ile wanasema, mwandishi huyu Musa anasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Mstari ule wa 6 ambao ndio nitauhubiri hasa. Bwana akagaili kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Mstari ule wa 7, Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kila kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagaili ya kwamba nimewafanya. Mstari wa 8, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Jehova Mungu wetu, watoto wako tupo kwenye viwanja hivi, tunatamani kuyasikia maneno yako. Tunajua una ujumbe kwa ajili yetu jioni ya leo. Kila mmoja umemwandalia mkate wake. Sante kwa sababu hakuna atakayepitwa na neno lako, maana umelituma kwa makusudi kuponya mioyo yetu. Njoo useme nasi tena, tutakuelewa. Katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba.